Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kufanya kazi isiyo na malipo. Baadhi ya wafanyakazi hukaa mpaka miezi 20 bila kulipwa mshahara kamili nchini Zimbabwe. Yalijitokeza siku ya wafanyakazi duniani. Japan sasa yatuma meli kubwa zaidi ya kivita kulinda meli ya kubeba mizigo na vifaa vya kijeshi vya Marekani, jambo lililoikera Pyongyang. Juhudi zafanyika kuhamasisha Wasomali waishio hapo Uingereza kuhusu usonji, maradhi yenye unyanyapaa wa hali ya juu.
Jurgen Klopp awachagiza vijana wake Liverpool wasikose fursa ya kushiriki ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Usiku huu wako wageni wa Watford wakipania kumaliza miongoni mwa nne bora ligi kuu ya England ili kupata fursa hiyo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Na sasa tuanzie nchini Zimbabwe. Wakati wafanyakazi wengine duniani wamesherehekea sikukuu yao leo, wafanyakazi wa nchini humo wana machache tu ya kusherehekea Mei Mosi yao. Zimbabwe kwa sasa ina nusu tu ya idadi rasmi ya ikama ikilinganishwa na iliyokuwepo awali kutokana na uchumi wa nchi hiyo kuporomoka. Lakini hata wale ambao bado wako kwenye ajira, hali zao si nzuri kabisa. Utafiti mpya unaonyesha kuwa idadi kubwa ya wafanyakazi wamefungwa kwenye hali ya utumwa na waajiri wao. Waajiri wanaulaumu upungufu wa fedha za kuwalipa mishahara kamili wafanyakazi wao. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Nancy Musonza anajitahidi kujipamba apendeze kwenda kazini, kazi ambayo amekuwa halipwi mshahara. Anatakiwa kulipwa dola 240 kwa mwezi, lakini anasema kampuni yake ina malimbikizo makubwa ya mishahara.
Potobvunza kuti chii, zvaingonzi economy, muri kuona zvazviri kuita.
Wanasingizia uchumi na tunadhania tu mambo yataimarika na hayakubadilika, na wakati mwingine tunamaliza miezi 2 bila mshahara na kisha tunalipwa dola 60. Lakini navyofikiria mimi ni vizuri kubakia hivi kuliko kuacha kazi.
Tikurarama nekuti zviri nani kurembera pane kudonha.
Musonza anaamini ana malimbikizo ya mshahara kwa karibu miaka 3. Hata hivyo bado anajitengeneza nywele na kujiremba na kuvaa sare yake ya kazi kuelekea kufanya kazi kwa saa nyingi. Utafiti unaonyesha kuwa wafanyakazi karibu sekta zote wana wastani wa miezi 20 ya bila malipo. Kwa nini wanaendelea kukaa tu kazini? Bila shaka jibu linapatikana hapa mitaani. Wafanyakazi wasiolipwa mishahara wanaamini hali yao ni bora zaidi kuliko ya mitaani. Hivi ndivyo Wazimbabwe wengi wanalazimika kujikimu kimaisha. Makali ya uchumi kuporomoka inamaanisha kuwa kuna kazi rasmi chache sana. Awali vilikuwa biashara zilizoshamiri, sasa vimeanza kuoza, na kila siku makampuni ama yanafunga kazi au kupungua kiuzalishaji. Taasisi moja ya wafanyakazi inasema utafiti wao unaonyesha kuwa wafanyakazi 88,000 wa kutoka makampuni 440 hawajalipwa mishahara kwa miezi kadhaa, kitendo ambacho kwa kawaida kinaitwa wizi wa mishahara.
The 80,000 that I referred to is just a sample. We didn't look at the whole population of the people that are affected by wage theft.
Wafanyakazi hawa 80,000 ni sampuli tu. Hatukuangalia idadi yote ambayo imeathirika na wizi huu wa mishahara.
So the real situation is much broader, but what it captures or what it brings out is quite traumatic.
Tatizo halisi ni kubwa, lakini kilichowakilishwa ni hali ya kutisha iliyopo. Watu wanaoteseka wanapitia kwenye hali ngumu, inahitaji mjadala.
The experience, the human suffering that people are going through silently, I think is something that is worth discussing.
Taasisi hii inasema licha ya hali hii, wafanyakazi wanatarajiwa kufika kazini au la wafukuzwe kazi. Wawakilishi wa biashara wametetea makampuni na kusema ni nafuu kubakia na wafanyakazi kuliko kuwapunguza kazini. Wakati huo huo, wafanyakazi wanajikimu kimaisha kwa kuuza mali zao na kukopa, wakitumai iko siku viwanda vyao vitarejea kazini. Wameamua kuwa kazi zisizo na malipo ni bora zaidi kuliko kukosa kazi kabisa. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mgombea wa siasa za kadri wa Ufaransa ambaye anaongoza katika uchaguzi wa Ufaransa, Emmanuel Macron, amewataka wafuasi wake kukataa siasa za mrengo wa kulia za mpinzani wake Marine Le Pen. Amewataka raia kuzingatia siasa za Ufaransa kuendelea kama jamhuri. Alikuwa akizungumza mjini Paris kabla ya duru ya pili ya upigaji kura siku ya Jumapili. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma aliondolewa kwa haraka katika sherehe za Mei Mosi huku akitazamiwa kuhutubia baada ya umati wa watu kuanza kumzomea. Picha za televisheni katika mji wa Bloemfontein zinaonyesha waandalizi wakimwondoa Bwana Zuma jukwani kwa haraka. Sherehe zilikuwa zimepangwa na chama kikuu cha wafanyakazi COSATU kilicho mshirika wa serikali kwa miaka na mikaka. Waziri mmoja wa jimbo la kati nchini India, Madhya Pradesh, amewakabidhi mamia wanawake waliofunga ndoa magongo ya kucheza kriketi na kuwasihi wayatumie iwapo watakutana na waume zao walio walevi na watakaowanyanyasa. Gopal Bhargava aliwapa zaidi ya mabiharusi 700 magongo hayo na ambayo kitamaduni hutumiwa kufulia nguo. Magongo hayo yalitolewa katika harusi moja ya wafunga ndoa wengi iliyopangwa na serikali ya mtaa. Nchi ya Japan sasa imeituma meli kubwa zaidi ya kivita ili kulinda meli ya kubeba mizigo na vifaa vya kijeshi vya Marekani katika eneo la magharibi mwa bahari ya Pacific, muda mfupi baada ya meli Carl Vinson kufika katika rasi ya Korea. Hatua hii haijaifurahisha Pyongyang. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje imetoa tahadhari kuwa iko tayari kulipiza kisasi wakati wowote. Hali ya wasiwasi katika eneo hilo imefika kiwango cha juu zaidi tangu mwaka 2011 wakati Kim Jong Un alichukua hatamu za uongozi. Alex Muridhi anaripoti.
Nchi ya Japan inajivunia kuwa na meli kubwa zaidi ya kivita kuwahi kuundwa nchini humo tangu vita vya dunia vya pili. Inaitwa Izumo. Safari iliyoifunga hii leo ina umuhimu mkuu. Izumo itaisindikiza na kuilinda meli ya Marekani ya kubeba mizigo na italipiza kisasi endapo itavamiwa. Kwa jeshi la Japan, hii ni hatua kubwa sana katika upinzani wa kivita. Tayari picha zilizopigwa kwa njia ya satellite zinaonyesha kuwa nchi ya Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio la silaha la kinuklia.
Well, I'd rather not discuss it, but perhaps they're just not very good missiles.
Akizungumza Jumapili, Rais wa Marekani Donald Trump alimwonya tena mwenzake wa Korea Kaskazini.
But I would not be happy.
Akifanya jaribio la silaha la kinyuklia sitafurahishwa hata.
If he does a nuclear test, I will not be happy. And I can tell you also, I don't believe that the president of China, who is a very respected man, will be happy.
Ninaamini kuwa rais wa Uchina ambaye ni mtu anayeheshimiwa sana pia hatafurahishwa.
Pyongyang haionyeshi dalili ya kubabaika. Hii leo imesema kuwa itafanya jaribio lingine la silaha ya kinuklia wakati wowote na katika eneo lolote. Inajiri siku mbili baada ya nchi ya Korea Kaskazini kufyatua kombora lingine, jaribio la tano mwaka huu. Meli ya kivita ya Marekani Carl Vinson imewasili katika rasi ya Korea. Meli hizo za kivita ni ishara dhahiri wa umahiri wa kivita wa nchi ya Marekani. Lakini kiini cha kufika hapa hakijafichuliwa bado.
I just don't want people to know what my thinking is.
Sitaki watu wafahamu ninachokifikiria.
So
Hatimaye atafanikiwa kuwa na vifaa bora na hatuwezi kukubali hatua hiyo kutukia.
eventually he will have a better delivery system. And if that happens, we can't allow it to happen.
Kwa mara ya kwanza, rais wa Marekani amekubali hatma ya kusikitisha itakayotukia iwapo Korea Kaskazini itafanikisha shambulio. Wasiwasi umeongezeka sana tangu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alipochukua hatamu ya uongozi mwaka 2011. Ijapokuwa ni majibizano yenye ukali mno, pande zote mbili zinaepuka mgogoro. Hali ya wasiwasi ikiendelea kuongezeka, ndivyo hatari ya mahesabu kwenda kombo. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zohra Yunus. Habari kuu usiku huu. Wakati wafanyakazi wamesherehekea sikukuu yao duniani kote nchini Zimbabwe, utafiti mpya unaonyesha kuwa idadi kubwa ya wafanyakazi wamefungwa kwenye hali ya utumwa na waajiri wao kwa kuwa na malimbikizo mengi ya mishahara. Waajiri wanalaumu upungufu wa fedha za kuwalipa mishahara kamili wafanyakazi wao kutokana na kudorora kwa uchumi.
Japan sasa imeituma meli kubwa zaidi ya kivita ili kulinda meli ya kubeba mizigo na vifaa vya kijeshi vya Marekani katika eneo la magharibi mwa bahari ya Pacific. Hatua hii imetokea muda mfupi baada ya meli ya Carl Vinson kufika katika rasi ya Korea. Hatua hii haijaifurahisha Pyongyang. Wasiwasi umezidi tangu Kim Jong Un kushika hatamu za uongozi mwaka 2011. Ni miezi 7 sasa tangu kuanza vita vya kutaka kudhibiti mji wa Mosul nchini Iraq, huku vikosi vya Iraq vikiwa vimeuzingira mji mkongwe katika juhudi za kutaka kuwaondoa wapiganaji waliowatiifu wa kundi linalojiita Islamic State. Ijapokuwa miji mingi ya karibu imekombolewa kutoka mikononi mwa IS, wakazi bado hawakurejea katika nyumba zao. Eneo la mashariki mwa Mosul linajulikana kama Nyanda za Nineve. Zamani Wakristo wa Kiiraq 200,000 walikuwa wakiishi hapo, lakini walikimbia wakati wanamgambo walipowasili hapo mwaka 2014. BBC imeingia katika mji wa Qaraqosh ambao una Wakristo wengi. Wakati mmoja watu 50,000 waliishi hapo, sasa hauna watu wengi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Watu hawa wanasubiri kwenda nyumbani. Wakristo wa Qaraqosh walifika Erbil zaidi ya miaka 2 iliyopita. Maisha yao bado hayajatulia. Tumekutana na Wafik na Nazi mlangoni mwa kibanda chao chenye vyumba viwili. Wamekubali kutuchukua na kurejea Qaraqosh kuona jinsi gani ilivyokuwa shida sana kurejea huko. Eneo hili wakati mmoja wakiishi karibu watu 50,000 ulikombolewa mwezi Oktoba. Kundi la IS limetoweka, lakini sasa mji huu umekuwa gofu tu. Inaonyesha Taufik, baba yake Nazir, ni mtu pekee. Familia nzima ya watu 30 waliishi hapa. Walivyorudi mwaka uliopita, wamekuta nyumba yao imeteketea na vitu vyote vimeporwa.
Kama kuna mtu anayetujali basi aturejeshe tuliyopoteza. Nitawezaje kurejea hapa? Maafa matupu.
Miezi 6 baada ya kukombolewa, hapa hakuna maji wala umeme na hakuna mpango ya kufanya ukarabati wa aina yoyote.
Sisi ni Wakristu, watu asili wa hapa. Tunataka jimbo letu wenyewe la Kikristu hapa katika nyanda ya Nineve.
Wafik na Nazi waliozeshwa katika kanisa hili la St Mary, moja ya makanisa makubwa sana Mashariki ya Kati. Lakini sasa ndio hali kama hii, limeharibiwa na kuteketezwa. Pembezoni mwa mji kuna kitengo kikosi kidogo hivi cha Wakristo wengi kinalinda lango la kuingilia Qaraqosh. Lakini watu wanakumbuka jinsi gani kundi la IS lilivyoingia haraka hapo awali. Lakini je, inawezekana kurejea tena? Wissam ni mtu pekee mwenye mkahawa katika mji huu.
كيف الحكومة هي شغلت بالمركزية، يعني الحكومة هي يقدر يرجع لداعش، يقدر يودي داعش ما يرجع، هي شغلت على الأمنية.
Ni juu ya serikali ya Iraq kama IS watarejea hapa au la. Yote inategemea usalama.
Qaraqosh umekuwa ni mji uliojiinamia kabisa, hauna watu. Wakristo waliokuwa wakiishi hapa katika mji huu wote wametawanyika. Baadhi yao wanaishi nchi za nje na haielekei kama watarejea hivi karibuni. Suluma Kasim, BBC.
Hebu fikiria unaambiwa mwanao ana usonji, yani autism. Halafu mbaya zaidi, neno au tafsiri ya hilo neno halipo hata kwa lugha yako. Hilo ndilo limekuwa tatizo kubwa linalowakumba wazazi wa Kisomali, hasa kutokana na kuwa mtu yoyote mwenye maradhi ya akili hunyanyapaliwa au kubaguliwa kiasi kwamba baadhi wanawaficha watoto wao. Sasa juhudi zimeanza kujitokeza kuhamasisha jamii ya Wasomali nchini Uingereza juu ya ugonjwa huo. Dai Yusuf anaripoti.
Yusuf is not like other children. He's always on his own.
Mwanamke mmoja ameamua kubadilisha kasumba iliyoko juu ya ugonjwa wa usonji katika jamii ya Wasomali. Nura Abdi ameandika mchezo huu wa kuigiza kama njia ya kuangazia tatizo ambalo ni nadra sana kusikia likizungumzwa na jamii hii. Ni suala linalomgusa moja kwa moja, kwani kijana wake Zakaria wa miaka 18 sasa alikutwa na ugonjwa wa usonji mwaka 2000.
The UK and places where families don't have access.
Nchini Uingereza na maeneo hasa ambapo familia hazipati kulea watoto katika mazingira ya ujamaa, watoto wengi wa Kisomali wanashindwa kuwafikia malengo yao, wanachelewa kuzungumza, wanachelewa kukua.
Delays in their development.
Hapa Uingereza, 1% ya raia wake wanaishi na usonji. Japo unaathiri wake kwa waume, wanaume wanaathiriwa mara 5 zaidi ya wanawake.
Sasa kwa ushirikiano na watafiti kutoka chuo kikuu cha Bristol, Nura ananuia kuimarisha huduma na aina ya maelezo yanayotolewa kwa familia hizi.
The fact that there's no word for autism.
Kwa kuwa hakuna neno la autism katika lugha hiyo, ina maana kuwa ni vigumu sana kwa familia kujua inamaanisha nini. Pia kwa sababu wanapokea maelezo mengi potovu kutoka kwa jamaa zao, wanashindwa kuelewa wanachoelezwa na madaktari.
Uigizaji kama huu unamulika hali ya kila siku katika maisha ya wanawake wa Kisomali walio na watoto wenye usonji. Baadhi yao wameketi hapa. Jina la kijana Yusuf katika tamthilia hii linawakilisha watoto wengi waliofichwa kwa sababu ya usonji.
Listen, he will be fine. Give him time, he will grow out of this.
Huku watu wengi wanaoishi na maradhi hayo wakiwa na ugumu katika maisha ya kijamii, baadhi ya makampuni yameanza kuwaajiri haswa watu hao kutokana na ujuzi walionao, kama vile uwezo wa kukumbuka maelezo mengi kwa muda mrefu. Nura anaendelea kuonyesha tamthilia yake maeneo mengine ya Uingereza, hasa maeneo yaliyo na Wasomali wengi. Ananuia siku moja kuweza kuipeleka hadi nyumbani Somalia. Dayo Yusuf, BBC.
Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Hebu fikiria kama mchezaji unalalamika baada ya kuelekezewa matusi ya kibaguzi na mashabiki, halafu naye refa badala ya kukusikiliza anakunyuka kadi ya njano. Ndiyo yaliyomkuta kiungo wa timu ya taifa ya Ghana Sulley Muntari huko Italia anakocheza. Peter Musembi atakuwa hapa kukuelezea hatua gani alichukua mchezaji huyo na mengine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Shukran Zuhura. Tunaanza na ligi kuu ya England ambapo usiku huu kuna mechi moja. Liverpool wanacheza ugenini dhidi ya Watford wakitumainia matokeo mazuri baada ya kufungwa na Crystal Palace wiki iliyopita. Kabla ya kupoteza mechi hiyo dhidi ya Crystal Palace, Liverpool walikuwa wameshinda mechi tatu na kutoa sare mbili, matokeo mazuri ambayo yaliwaweka kwenye nafasi ya tatu. Waliendelea kubakia hapo mwishoni mwa wiki kwa sababu Manchester City na Manchester United zilipoteza alama kufuatia matokeo ya sare. Meneja Jurgen Klopp anasema Liverpool wanahitaji ushindi usiku huu ili kuweka matumaini ya kupata fursa kucheza ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao.
It would be nice if we would have 10 points more and fight with Chelsea for the title.
Kweli ingekuwa vizuri kama tungeweza kuzoa alama 10 zaidi ili kupambana na Chelsea katika kushinda taji la ligi kuu, lakini hilo limetukwepa.
That's not for us, obviously, in this moment. So we have to fight for what we can fight for. And that's a Champions League spot, and that's
Kwa sasa tutapigania tunachoweza kupigania, na hiyo ni nafasi ya kucheza ligi ya klabu bingwa Ulaya, na ni muhimu sana kwetu.
place. And that's really, really interesting.
Nam, hivi ndivyo msimamo ulivyo katika 10 bora kwa sasa. Unaona hapo, na meneja wa Chelsea Antonio Conte ametoa tahadhari kwa wachezaji wake wasidhanie kazi imeshakamilika kufuatia ushindi wao wa goli 3-0 dhidi ya Everton, kwa sababu Tottenham waliainisha azma yao ya kuendelea kulifukuzia taji kwa ushindi wa 2-0 dhidi ya Arsenal mwishoni mwa wiki. Kiungo wa timu ya taifa ya Ghana Sulley Muntari aliondoka uwanjani kwa hasira akichezea klabu yake ya Pescara kwenye ligi kuu ya Italia baada ya kuonyeshwa kadi ya njano kwa kulalamika kuhusu matusi ya kibaguzi yaliyoelekezwa kwake na mashabiki wa timu pinzani ya Cagliari. Muntari alikuwa ameshamuomba refa kusimamisha mechi alipoanza kusikia matamshi ya kibaguzi kutoka baadhi ya mashabiki wa Cagliari, lakini refa badala ya kumsikiliza alitoa kadi ya njano na kumwonyesha kiungo huyo. Huenda Muntari akachukuliwa hatua za kinidhamu kwa kuondoka uwanjani sekunde chache kabla ya kipenga cha mwisho, lakini amepongezwa na kamishna wa tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu. Timu ya taifa ya Sudan Kusini imefuzu hatua inayofuata ya mechi za kufuzu kushiriki mashindano ya mwaka ujao ya Kombe la Mataifa ya Afrika yanayoshirikisha wachezaji wa ligi za nyumbani, yaani CHAN. Waliwafunga Somalia goli 2-0 na kupiga hatua kuelekea kushiriki michuano hiyo itakayofanyika nchini Kenya kuanzia tarehe 12 Januari hadi Februari tarehe 4. Siku ya Jumamosi pia Malawi na Ushelisheli ziliondolewa kutoka michuano hiyo ya CHAN. Malawi ilifungwa na Madagascar na Ushelisheli wakakomeshwa na Mauritius. Naam, ni hayo katika michezo usiku huu. Zuhura, kwako.
Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo.
Mauaji ya ng'ombe yamepigwa marufuku kwa miaka sasa katika maeneo mengi nchini India. Lakini jimbo la Uttar Pradesh limeanza kupiga marufuku mauaji ya nyati vile vile. Wahindu wamekuwa wakifanya kampeni dhidi ya mauaji hayo kwa miaka. Lakini kumbuka kwamba India ndiyo inauza kiwango kikubwa zaidi cha nyama ya nyati kote duniani na zaidi ya nusu yake inatoka jimbo la Uttar Pradesh. Esther Kahumbi anaarifu.
Nyama ya nyati kutoka hapa inasafirishwa kote duniani. Ni sekta iliyofana. Biashara nje pekee inafikia mapato ya dola bilioni 5 kila mwaka. Lakini kwa zaidi ya majuma mawili, kiwanda hiki kimekuwa kikiendeshwa kwa chini ya asilimia 20 ya uwezo wake.
Maagizo yamepungua. Unajua, nyama ya nyati wa Kihindi inauzwa katika mataifa karibu 70. Uoga ni mwingi. Hawataki kuharibu ugavi katika mataifa yao, haswa ukizingatia kinachoendelea hapa. Hawana uhakika iwapo tutaweza kuwafikishia nyama kwa muda ufaao.
Yote haya yalianza wakati Yogi Adityanath alichukua wadhifa wa waziri wa Uttar Pradesh. Anapinga kabisa kuchinjwa na kuliwa kwa ng'ombe, mnyama ambaye ni mtakatifu katika dini ya Kihindu, ambao ndio wengi nchini humo. Ni hatia kumchinja ng'ombe katika maeneo mengi nchini India, ikiwemo Uttar Pradesh, lakini kuchinjwa kwa nyati ni halali. Yogi anasema sera yake hiyo inalenga vichinjio ambavyo havina leseni ya serikali. Lakini hata vilivyo na leseni hiyo vinahisi athari yake.
Wakulima hawaleti nyati wao sokoni, wanasema serikali inawanyanyasa. Wameshambuliwa pia na makundi ya wanamgambo, wala hakuna anayeripoti, kwani vikundi hivyo vinaungwa mkono na wanasiasa.
Serikali imeshikilia uamuzi wake, lakini inasema yeyote atapatikana akikiuka sheria atakabiliwa vilivyo.
Kama wanabiashara wa nyati wanaendesha biashara kwa njia halali na wanazuiwa, basi hiyo si haki, na kuhakikishia kwamba hatua zitachukuliwa dhidi ya vikundi vinavyowanyanyasa.
Makumi ya maelfu ya watu wanafanya kazi katika sekta ya nyama Uttar Pradesh, na wengi wao ni Waislamu. Kuna hofu kuwa sera za aina hii huenda zikasababisha mzozo wa kidini. Lakini kwa sasa, wakati ambao wengi hawana kazi na ugavi umeathirika hata hapa nyumbani, wengi wanatafuta majibu kuhusu siku za usoni za sekta hii. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu siku ya wafanyakazi duniani, yani Mei Mosi. Tunaanza naye Ismail Togolani, anasema mfanyakazi bado hajaweza kunufaika hata kidogo na kazi yake, kwani amekuwa akilipwa ujira mdogo, huku pia waajiri nao wakishindwa kuyaimarisha maslahi ya wafanyakazi wao. Emmanuel Ntobi yeye anasema wafanyakazi wengi katika nchi za Afrika wana changamoto kibao zinazowakumba, zikiwemo mishahara midogo na utumishi usiofuata sheria. Pius Dankala anasema baadhi ya kampuni za kigeni hunyanyasa wafanyakazi, haziheshimu haki za wafanyakazi kwa sababu wafanyakazi wengi hawana mikataba. Wanafanya kazi katika mazingira magumu kiasi cha kuhatarisha afya na usalama wao. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hapo vile vile kuna taarifa ya yule ambaye ana umri mkubwa zaidi wa miaka 146 utapata kwenye mtandao wetu, amefariki dunia. Kwenye Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuna taarifa mbalimbali ikiwa pamoja na maoni ya watazamaji na Twitter vile vile. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Jina langu ni Peter Musembi, usikose kuungana nasi kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.